Kinachofuata nini kinafuata baada ya uchaguzi Afrika Kusini, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini swala zima la hizi mashine za michezo ya kubahatisha ikiwemo kamari, athari zake, lakini nini kinachoendelea tutaweza kufahamu katika gazeti la The Citizen. Imeweza kutoa uchambuzi huo kwa kina. Kwa upande wa gazeti la Daily News, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele ni kuhusiana na ukuaji katika sekta ya anga, mafanikio na mikakati ya serikali katika kuboresha sekta hiyo. Utaweza kufahamu hapa katika gazeti hili la Daily News. Lakini kwa upande wa magazeti haya, kurasa za nyuma kwa habari mahususi za michezo na burudani, nitaanza kwanza na gazeti mahususi la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa wa mbele inasema kuwa Simba ya pora kiungo kweupe. Haya, TPL leo Jumanne, Tabora dhidi ya JKT saa 10 jioni. Haya, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele hapa, utaweza kupata nakala yako, utasoma kwa undani zaidi. Lakini kurasa mbili za usajili Ulaya, kuna jeuri ya fedha inaonekana hapa kwa namna gani Bruno atakiwa Bayern. Haya, kurasa mbele. Kurasa nyuma kuna habari inasema kuwa Arteta aambiwa tuletee Osimhen. Haya, Arteta huyo mchezaji huyu wa Napoli huyu, Arsenal imetangaza kupiga chini mastaa 19 kwenye kikosi chake kwa sasa. Man United yamtaka Kon Kudus kwa mpigo. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti na ukurasa mbele. Lakini kuna gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma michezo na burudani, Gamondi, mkataba wangu umemalizika, kocha huyo atamba Yanga ndio timu bora Tanzania, awaachia dish dish dish. Habari inaendelea. SuperSport United yamfuata Onana. Michezo na burudani ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa gazeti la Habari Leo michezo na burudani ukurasa wa nyuma, Gamondi Yanga kutisha zaidi. Haya, Tabora United waahidiwa milioni 50. Tanzania Burundi kupimana katika rugby. Ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Kwa upande wa gazeti la Uhuru kweli daima ukurasa wa nyuma michezo na burudani, Gamondi anukia Kaizer Chiefs, miongoni mwa habari ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini kuna shangwe hapa, wachezaji wa Real Madrid Hispania wakiwa katika basi wakisherehekea taji la ligi ya mabingwa Ulaya. Haya, Feitoto aifungulia milango Simba Sports Club. Makala yako michezo na burudani ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi michezo na burudani ukurasa wa nyuma, dabi tatu msimu ujao. Haya, ni za namna gani utaweza kufahamu kupitia gazeti hili la Mwananchi michezo na burudani ukurasa wa nyuma. Mimi nakusomea tu kwa udondozi wake. Mtazamaji wa ITV nukta hiyo basi ndio nakamilisha udondozi wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Niweke nukta niweze kurejesha kijiti hiki kwa mwenzangu Jacqueline Silemo aweze kuendelea na utaratibu unaofuata. Asanteni na kubwa zaidi, pata nakala yako tutaweza kufuatilia kwa undani zaidi mtazamaji.
Sana Benjamin, tukutane sehemu ya pili. Nakushukuru sana mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki na mwenzangu Benjamin akihitimisha hivyo udondozi wa magazeti, ikiwa ni sehemu ya kwanza kipindi chetu cha Kumekucha. Tutarejea tena hapa katika sehemu ya pili, tunakwenda moja kwa moja kule jijini Dodoma. Tutazungumza hapo na Mheshimiwa Boniface Mwita akiwa ni mbunge wa Bunda Vijijini kuhusiana na masuala mazima ya uchambuzi wa bajeti. Tafadhali endelea kubaki nasi.